Wiki nyingine tena ya baraka Mwenyezi Mungu ametujalia, ni Jumatatu njema kabisa. Najua wengi wetu sasa majukumu ya kikazi yanaendelea, lakini huenda unatazama video hii ukiwa kazini, ukiwa njiani, ukiwa nyumbani, popote pale ambapo unatazama. Ninaomba uianze wiki kwa neno hili la Mungu kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza na yes, maandiko yanasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu sio tu kwa youth, kwa vijana, lakini ni kwa watu wa rika zote, kwa maana ya kwamba message hii inazungumza ya kwamba mwanadamu amejisahau sana kiasi ambacho sasa hivi anaona fedha ni jawabu la mambo yote, anaona magari aliyonayo ni jawabu la mambo yote, anaona chama cha siasa alichonacho ndo kimemaliza yote, anaona elimu aliyonayo ndo imemaliza yote, lakini bado amesahau ya kwamba Mungu ni wa msingi sana kuliko chama chochote cha siasa. Mungu ni wa msingi sana kuliko elimu. Mungu ni wa msingi sana kuliko magari na nyumba. Ninavyozungumza, I don't mean that political parties are bad or to have a lot of money is bad. Yani kuwa na fedha nyingi, kuwa na mali nyingi, kuwa katika vyama vya siasa kwamba ni dhambi ama ni vibaya. Hapana. Ninachomaanisha hapa ni kwamba watu wame pay attention kwenye vitu ambavyo kimsingi havitawasaidia sana. Wamemsahau Mungu, na ndio maana unaweza ukaona mtu yuko razi ang'ang'ane kutangaza sera ya chama fulani hata kama hakitendi haki, na kuliko kumtangaza Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni ujumbe wa neno la Mungu ambao unatukumbusha kwamba tumkumbuke Mungu kabla siku mbaya hazijaja. Leo hii una uwezo wa kukimbia kilomita 20, lakini kuna nyakati zaja ambapo yamkini hata kutoa mguu ndani hautaweza. Kwa hiyo kabla hazijatukia hizo nyakati, ni bora ukaitengeneza njia yako mapema, ukaiandaa safari yako mapema. Hata Kristo ajapo leo, una uhakika wa kwenda mbinguni. Tengeneza maisha yako, tengeneza moyo wako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Andaa maisha yako, mkumbuke Mungu wakati huu. Na sasa hivi watu wamejisahau, kila mmoja yuko bize, watu wako bize, watu wako bize na maisha. Lakini can you think kama Mungu ange keep busy kwa ajili yetu? Pumzi tunaovuta hii hatuilipii, hatununui kama vocha dukani. Laiti Mungu ange keep busy kwa habari ya pumzi tunaovuta, je, tungekuwepo? Jibu ni kwamba tusingekuwepo. Basi tumpe Mungu heshima yake, tumkumbuke Mungu, tumwabudu Mungu. Mungu awabariki, muwe na siku njema, muwe na wiki ya baraka. Amen.